Msikilizaji wa Lokoma Radio Online, karibu na ukaribie, karibu kwenye punching begi, kwenye punching ngumi, kwenye ngumi nako zinauma. Leo tunazungumza mchezo wa ngumi, mchezo wa boxing, mchezo wa ndosi, nakozi na majina mengineyo mengi yanahusisha na mchezo wa boxing Tanzania. Na kubwa lililo mezani kwetu leo tunakwenda kuangazia pambano la safari ya bichi ambalo la kwenda kupigwa tarehe 22 pale Rongoni Kigamboni, ambako Rongoni Beach tutakwenda kushuhudia namna ambavyo wanababa wanaume wa nguvu kabisa wanakwenda kubadilishana mikono kwenye ring. Mimi ni Isike Fred Eli Capitano ambaye ndo nakwenda kusimamia show nzima hii, lakini pia nitakuwa nimezungukwa na machampion hapa ambao wao wanakwenda kujadili kile ambacho watakwenda kukifanya pale tarehe 22 mwezi Oktoba mwaka huu 2023, mwaka ambao una mapambano mengi sana ya ngumi kuliko miaka ya hivi karibuni. Tarehe 22, mara nyingine narudia tena, ni pale Rongoni Beach Kigamboni. Hii ni Lokoma Radio Online na hapa tupo kwa udhamini mnono kabisa wa tamthilia bora kabisa ya Wimbi. Wimbi Series inaruka kwenye kingamuzi cha kimataifa, kingamuzi cha DStv channel 160, Maisha Magic Bongo. Pale ndio unaweza kuipata tamthilia hii ya Wimbi. Lakini pia Wimbi inaruka kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa saa 4 kamili usiku mpaka 4:30 usiku, na kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa marudio ni saa 10 kamili jioni mpaka 10:30. Lakini kwa sababu wengine sisi tunakuwa tunabana na majukumu ya kikazi, siku ya Jumapili tumewekewa muda mzuri pale kuanzia saa 5 kamili usiku tunaangalia tamthilia hii marudio ya wiki nzima, 5 kamili mpaka panapokucha, mpaka jogoo akiruka bonanza. Unapata nafasi ya kuangalia tamthilia hii bora kabisa ambayo ndani yake imebeba wasanii wakubwa wa maigizo nchini Tanzania ndani ya kiwanda cha Bongo Movies. Namzungumza Johari, unamfahamu wewe, utakwenda kumuona huko, lakini Fred yupo ndani, lakini pia wapo wasanii wa kimataifa. Nazungumza wasanii kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, wapo wasanii kutoka nchini Nigeria na mataifa mengineyo, lakini pia wapo wasanii kutoka nje kabisa mipaka ya bara la Afrika. Hii ni Wimbi Series kutoka kwenye kiamuzi DStv channel 160 Maisha Magic Bongo. Mimi ni Isike, naye champion hapa, lakini naye pia kocha, lakini pia naye champion mwingine, lakini pia tulikuwa tunampiga picha wetu hapa ambaye anajaribu kuweka mambo yote yakae sawa. Jamani, awali ya yote kwanza, karibuni sana familia.
Nashukuru sana.
Karibuni sana Lokoma Radio Online kwa mara ya kwanza.
Nashukuru sana.
Na hii ni nafasi ya kipekee kabisa, nimewalika watu wa ngumi kwelikweli.
Yeah.
Na hizi ndo siku hizi tunasikia ngumi ajira, ngumi biashara. Watu wako smart, wamevaa, wako poa, cheni zinaning'inia. Au sio bwana? Watu wamejiandaa, wako fit. Tunakwenda tarehe 22 pale Rongoni Beach Kigamboni, au sio bwana? Bwana, awali ya yote wanasema kijiji bila wazee itakuwa ni viduku tu. Kwa chuma itaanzia hapa katikati kuzungumza mazungumzo yetu, lakini kubwa tunataka tujadili namna ambavyo kocha utakuwa umemwandaa kijana wako kuelekea tarehe 22.
Naam. Yep.
Ambako tunajua safari ya bichi bado hujasema.
Yep.
Itakuwa pale Kigamboni.
Yep.
Kwanza mimi nakufahamu vizuri sana, lakini kwa mustakabali mkubwa wa mchezo wa ngumi nataka uiambie dunia majina yako kamili, majina yako ya kikazi, alafu niambie namna ambavyo kuelekea tarehe 22 ulivyomwandaa kijana wako. Karibu sana, karibu mno. Hii ni Lokoma Radio Online.
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Abdul Ali Salim. Ya, kwa jina la michezo au jina ambalo linajulikana sana, najulikana kama Fightano.
Naam.
Ya, au Strong Fighter.
Unaona kazi hiyo sasa?
Yeah, kwa hiyo Hilo ndio jina ambalo maarufu sana kwa miaka mingi.
Majina ya ngumi bwana.
Kuna watu hawajui hata kama jina langu naitwa Abdul.
Mimi mwenyewe nilichelewa sana kujua.
Yeah,
nilichelewa sana kujua na nilitaka nikatae nilipokuja nilivyojua mara ya kwanza.
Najua watu wengi hawajuagi jina langu. Wengi tumeishi nao kwa miaka mingi sana mpaka mtu ajue, labda kuona unatia sign somewhere unafanya nini ndio unajua kabisa kumbe jamaa jina lake Abdul. Yeah.
Safi sana. Abdul, tayari wa Tanzania na dunia imekusikia kwamba wewe ndio tunasema ndio mwalimu wa champion hapa ambaye anakwenda kutuambia story yake na hadithi yake.
Yeah.
Tarehe 22 Rongoni Beach Kigamboni. Ni safari ya beach, bado hujasema.
Yep.
Nataka tupate picha kutoka kwako ya ufundi, namna ambavyo huwezi kusema vitu vyote najua kwenye hadhara kama hivi.
Yeah.
Kuna vitu utavificha kwa maslahi mapana ya kijana wako.
Yeah, of course.
Lakini mmejiandaaje kwenda tarehe 22 ili tukashuhudie champion akifanya kile ambacho Watanzania wanakitegemea kutoka kwake? Karibu sana.
Asante sana. Kwa kawaida huwa sisi tunakuwa siku zote tunakula mazoezi. Yaani hatunaga shamba hapa town kwamba kila siku lazima tufanye mazoezi.
Mazoezi ndo chakula, mazoezi ndo kwa sababu ndo ajira na ngumi ndo shamba letu.
Ndio.
Kwa hiyo kijana nimemwandaa vizuri na always yuko tayari kwa ajili ya chochote ambacho kinaweza kuhappen.
Yupo tayari.
Anytime kwamba yuko tayari. Na sio yeye tu, hata wenzake wote ambao wako pale, kwa sababu kila siku wanamkia mazoezini, wanakula mazoezini, yani kwamba mazoezi, kula, kulala. Ndo kazi zao, ndo maisha yao.
Yaani maisha yao ni mazoezi, kula, kulala.
Yeah. Yani hao ndo maisha yao kabisa, hakuna mpiga debe pale, hakuna nani. Wao kazi yao ni mazoezi, kula na kulala basi.
Sasa hapo ndo pazuri hapo.
Yeah.
Ya, vijana tayari umewaandaa, wewe ni mwalimu, hongera kwako.
Nashukuru sana.
Hii ni vita ya kisasi.
Yeah.
Hapa ni Fei Heroes na Mbagala hapa. Na Sultani Kioko championi hapo.
Yeah. Yep.
Atakuwa anamkaribisha Francis Nampumula.
Nampumula.
Hii Nampumula ndio natafuta niisome, sije nikakosea. Sije nikakosea umma wa Tanzania bure.
Yeah. Ndio hiyo Nampumula.
Nampumula dhidi ya Sultani.
Yeah.
Kwa rekodi zangu mimi za kupita pitia nimemshuhudia Sultani kwenye mapambano mawili hapa karibuni akipoteza.
Yeah.
Tena akipoteza kwenye picha ambayo ina maswali mengi sana.
Yeah.
Hakuandaliwa, aliandaliwa.
Yeah.
Afahamu kwamba ukizuia ngumi kwa idadi fulani unakuwa umepoteza pambano, anajua. Nini kinasababisha? Mimi sijui. Swali la kuja kwako.
Yeah.
Namna ambavyo amepoteza juzi Ubungo Plaza pale na namna alipoteza pale pale uwanja wa nyumbani Heroes Gym pale.
Yeah.
Watu wengi wanaamini alitakiwa asipoteze vile. Nataka uniambie namna ambavyo unatuthibitishia Watanzania hapa na wapenda mchezo wa boxing kwamba tarehe 22 Sultani atakwenda kwa mtu mwingine kabisa.
Nadhani kiufundi zaidi unanifahamu.
Vibaya sana.
Umeona baadhi ya vijana wamepiga watu sana. KO zilikuwa nyingi sana.
Mno mzee wangu.
Na kwa siku ile yeye pia alipoteza, lakini sio yeye peke yake, kuna ambao wameshinda. Kwamba yeye kwenye nani amepoteza, lakini wenzake wawili walishinda.
Yeah. Ferozi akipoteza kila kitu siku hiyo.
Haikupoteza kila kitu.
Sure.
Na hata pambano ambalo la before pia mke wangu pia, mpaka mke wangu alipigana na alishinda, alimpiga mtu KO, na ilikuwa mechi yake ya kwanza, na yeye mwenyewe alimkalisha mtu, na yeye pia huyu alishinda, alimpiga mtu KO pia.
Nakumbuka uzuri.
Si umeelewa eh?
Vibaya sana.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huyu sio kama ni bondia na miaka mingi.
Ndio.
Cha kwanza bado ni bondia mchanga.
Kabisa.
Hata mwaka bado tulikuwa tunafanya vitu vingine, mazoezi mengine tulikuwa tunafanya, ni kweli yuko kwenye martial art na nini, lakini hakuwa amefanya box.
Hajafikisha. Ndio.
Hana ule uzoefu wa ringi kwamba unaweza kufanya nini na nini. Na hata baadhi ya vitu hakuwa anajua kwamba labda niking'ang'ania gadi kwa muda mrefu kwamba refa anaweza kuhisi kama nimezidiwa, kwa sababu yeye anaamini zile punches zilikuwa haziingii usoni mwake.
Ndio. Na zile ngumi kwa zimgusi.
Zilikuwa zote zilikuwa zinaishi hapa, kwa sababu sometimes tunafanya mazoezi na pale ukienda kwenye ringi una apply kile ambacho umejifunza.
Kabisa.
Yeye ametake hizi kwamba hata sometimes anazuia mipanchi ya, kuna ndugu yake mmoja anaitwa Rupa Kisi, unamjua yule. Alipambana yule, alipigana na mtu naye hakumpa hata time ya kunywa maji yule jamaa, karibia round zote.
Yule hatari. Hatari. Hatari sana yule.
Sasa sometimes anavumilia punch za yule jamaa na akimaliza pale anajibu. Sijui umeelewa huyu dogo hapo.
Safi. Safi.
Kwa hiyo yeye hakuamini kwamba nikishikilia punch ni kwamba nikitulia hizi guard, yani nikiweka guard vizuri kwamba nikipigwa hizi punch kama refa anaweza kuhisi kama nimepigwa kwa sababu hazijafika usoni. Hiyo experience hakuwa nayo.
Okay.
Na ndio maana akawa anamuuliza refa, kwa nini umemaliza pambano wakati niko okay, kwa nini?
Mimi niko okay. Yaani mimi naweza tukaendelee.
Yani akaanza kupaniki pale, nikamwambia kijana wangu tulia, kwa sababu wewe sio main card.
Turudi.
Ingekuwa main card tungesubiria ulale chini ndio pambano liishe.
Sasa.
Umeelewa? Usibishane na refa kwa sababu utaonekana ni mtomvu wa nidhamu whatever. So tuondoke.
Sio nzuri.
Kusema ukweli mimi pia niliumia kwa sababu ni kijana wangu, alafu ile ilikuwa mechi ya pili kupoteza.
Mfululizo unajua.
Na pia kitu kingine ambacho kimetokea ambacho kilimuumiza sana, bondia aliyopigana naye hakuwa bondia ambaye alitakiwa apigane naye.
Ndio. Kwa tafasiri rahisi alibadilisha bondia.
Yeah. Kwa sababu ukiwa unapigana na mtu, ukiwa umeandikishiana mkataba wa kupigana na bondia fulani, mara nyingi huwa unamweka pale.
Kitu ambacho kina mazoezi yako yote unakuwa unamuona huyu hapa.
Mazoezi yako yote unamweka yule, napiga pale, napiga pale, napiga. Sasa ikifika siku ya pambano ukamkosa yule mtu,
Okay. Shida hiyo.
kwa hiyo inakuwaje kwako?
Yaani hiyo ni kamari kubwa sana.
Si umeelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo alimkosa yule mtu ambaye ilitakiwa apigane naye, na ni kweli mtu amekuja kuja pale amemzidi kilo 8.
Na tumeandikishana kilo 61. Kwa hiyo kama mtu amekuja na kilo 8, wewe unafanyaje?
Kaja mtu na 70 Kilo
Yeah, kaja na kilo 69.
69. Kwa ikabidi pambano lisiwepo.
Pambano haliwezi kuwepo. Haliwezi kuwepo, litakuwepo vipi sasa wakati mtu amekuja na yani kwamba uzito wa kupigana Mwakinyo ndo kaja nao pale.
Na uzito kweli.
So wakawa wanasema wao wapigane hivyo hivyo, nikamwambia hapana. Yani kama wao walikuwa wanatengeneza sababu fulani, na bondia nikaona kama alikuwa hajajiandaa, kwa sababu kama alikuwa anahitaji mechi iwepo asingekubali kusaini hizo kilo ambazo amesaini, kama alikuwa hana uwezo wa kufikia hizo kilo. So kitu kama kile kwanza kilimvuruga bondia wangu.
Sasa kwa kisaikolojia akaanza kupata shida.
Kaanza kupata shida pale, tukaanza kuona namna gani tunaweza kupata bondia mwingine. Kwa hiyo siku nzima watu wakawa wanatafuta bondia.
I say.
Na hata wenye pambano pia hawakuwa wakijali. Kwa kawaida mimi nikiwa nimekutafutia wewe mechi, mimi ni promoter.
Ndio. Ndio.
Nikikutafutia mechi, ukija kama mtu ambaye natakiwa upigane naye hayupo, ilibidi nitafute mtu mwingine, au kwa mtu ambaye nimeandikishana naye kuleta bondia wake, ilibidi yeye anitafutie bondia aniletee, kwa sababu tulishaandikishana, ambaye ana the same kwamba kilo zao sawa.
Kilo zao sawa. Ndio.
Sasa kitu hakijafanyika hivyo na watu pia hawakujali.
Kwa mkahangaika wenyewe.
Kwa hiyo ikabidi tuhangaike wenyewe tukapata bondia.
Okay. Ili kijana amejiandaa apambane.
Umeelewa? Ili kijana kwa sababu wafanye, lakini tayari kutoka pale, yani kwamba tayari bondia mind yake ishabadilika, hakuwa pale.
Tayari ilikuwa shida. Ishabadilika. Okay.
At the same, yule alopigana naye pia kipindi kile alikuwa amemzidi huyu kilo 5.
Na alizungumza, tulizungumza naye akasema kwamba huyu mtu amenizidi uzito lakini mimi niko fiti.
Si umeelewa? Yeah, lakini na, yuko fiti na yeah, lakini na nyie mlikuwepo, mliona kazi ilifanyika, alipigwa sana.
Nikasasa napigana naye hivyo hivyo. Tulishuhudia pigana
Raundi zote yule bondia alipigwa.
ni raundi ya mwisho tu, yani zile ngumi kadhaa ambazo ndo hiyo sijui ilikuwaje, hata mimi sijui ilikuwaje.
Yani sijui ilikuwaje. Yeah, sasa yeah. Lakini kitu kingine pia ambacho nimejifunza na pia ambacho sitaki ruhusu kiwepo ni swala la kuriski.
Okay.
Kwa mfano, nimekubali bondia wangu acheze na mtu ambaye amemzidi kilo 5. Hilo ni tatizo kubwa sana, kilo 5 6.
Ajali.
Kwa sababu kama amejikamua mpaka amekuja amezidi kilo 5, ina maana hakosi zaidi ya kilo 10 na ambazo anaweza akawa amemzidi huyu. Kwa sababu kama amekamua mafuta amefanya nini na bado akaja amezidi kilo 5, uzito wake unakuwa sio ule, uzito wake ni mkubwa.
Maana yake alikuwa na uzito mkubwa. Kwa hiyo inaweza katokea pale maafa, mtu akaumia,
Of course ndio hicho. Sasa nilifanya kitu ambacho
hautarudia.
sitarudia.
Kwa promoter yoyote ambaye atamhitaji Sultani au bondia kutoka gym ya Feroz, kama mmeandikishiana uzito ni 50, 60, 70, tupate bondia.
Yeah. Inabidi tupate bondia ambaye ataendana na kilo hizo. Hiyo ni kawaida ya kisheria kwamba lazima tupate watu ambao kilo zao zinaendana.
Maana akikosekana hamtaforce mtu mwenye uzito mkubwa zaidi ya hapo.
No, no, no. Yaani hata ile swala la mimi kuanza kutafuta bondia siku ile ili apigane na bondia wangu ilikuwa ni upumbavu mkubwa sana.
Okay, ulikuwa unaweza kuacha tu.
Kwa sababu ilikuwa ilishashindikana, ilitakiwa basi.
Basi.
Na hata siku ambayo yule pambano huyu alikuja, mpinzani wake alikuja alizidi kilo, ilitakiwa tuletee bondia mwingine ambaye ana kilo kama za huyu.
Okay. Za huyu ili mpate hiyo pambano liwepo, si ndio?
I swear asingeweza kutoka. Japo watu pia wanamaanisha na masuala ya kishirikina na nini, mimi hayo sitaki kuyaongelea.
Mimi mwenyewe swali ambalo ningefuata alikuwa ninauliza hivyo hivyo. Yaani
Watu wengi wanasema kwamba 1 2 3 bana sijui na nini nini.
mambo yetu nyumbani kidogo.
Kuna mambo yalifanyika pale na nini.
Kidogo tulifukiza fukiza ubani hudi.
Yeah, watu walifukiza, yeah. Hilo swala mimi sitaki kuliamini sana.
Tari.
Mimi naamini kwenye kufanya mazoezi na kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtu ambaye anaweka imani za kishirikina anaenda kwa mtu mwingine, kwamba anakuja kwako wewe, anakuomba wewe umuombe Mungu.
Kabisa.
Lakini mimi nataka nimuombe Mungu direct. Kwa nini nikatishe kona kwamba Mungu yupo, Mwenyezi Mungu tunaenda tunapigana, lakini kinachotufanya sisi tufanye vizuri ni kufanya mazoezi.
Full stop.
That is enough.
Kabisa.
So sitaruhusu kulazimisha pambano wala sitaruhusu kijana wangu acheze kwa sababu kama mtu amemzidi kilo, kama swala la kuchezeka haliwezekani. Huu ujinga sitaka niufanye tena, na pia nimejifunza kupitia hilo.
Kabisa, kabisa.
Yeah.
Wanadamu tumeumbwa kwa ajili ya kujifunza kwa makosa yetu.
Yep, yep.
Master, mwalimu, teacher anasema the way ambavyo alifanya maamuzi ambayo binafsi anaamini kwa wakati ule alijihisi yuko sahihi, ili upate mtu upigane, ushajiandaa miezi mitatu minne, aliamini kijana ungejisikia vibaya.
Yep.
Katafuta mtu, madhara yake aliyojiuliza leo kwamba da, inawezekana mwanangu angeumia, kijana wangu angepata matatizo au chochote kingetokea. Sasa hatarudia tena. Sultan, mimi nimekushuhudia pale FA Heroes, usiku wa ngumi jiwe pale nilikuwepo, na ulipigana na ulipigana kweli kweli.
Energy kubwa sana. Unajua kwenye mchezo boxing nilipewa story moja, kuna fighter, mafighter ambao wao wanapigana ile yani pale jukwani wanapigana muda wote. Alafu kuna maboxer. Boxer anajua nishapiga ngumi 10 nikimbie. 5 nikimbie. Huyu boxer. Ila unakuta kuna mtu ni boxer ndani yake ana hisia za kupigana. Yaani ni mpambanaji fighter.
Ndio.
Ndio kitu ambacho nilikiona kwako.
Ndio.
Na nilikuwa na mtaalamu mmoja akaniambia Tanzania hatuna mabondia wenye kariba hiyo wengi. Tunao maboksa wengi wazuri tu, lakini hatuna wale maboksa ambao ni mafighter. Yaani raundi 10 zitaisha 10 kweli.
Ndio.
Na yani mbanga mbanga kweli. Mimi nilikushuhudia pale na binafsi nilivutiwa sana.
Ndio.
Pambano leo ulipoteza kwenye toni ya mwisho kabisa ya raundi kabisa.
Ndio.
Na baada hapo nimekuwa na Bongo Plaza.
Ndio.
Umepoteza tena, mwalimu kaniambia nini kilichopelekea.
Ndio.
Tunakwenda tarehe 22 safari ya beach.
Na.
Safari ya beach, sijui nini na nini, kuna ngoma moja inaimbwa yani, unaona kiwiliwili kipo ndani, alafu mambo yote kwa kachua msela. Sasa tarehe 22 pale Rongoni Beach Kigamboni, Sultani unakwenda kukutana na nani yule jina lake Jeba Francis?
Ndio.
Francis na Mpumula, sijui na Mpumula.
Pumula.
Ile jina la pili, Mungu atusaidie. Nini ambacho sasa kipo kichwani kwako? Nini ambacho unakifikiria? Nini ambacho umejiandaa nacho na nini ambacho unawaahidi wa Tanzania kuelekea tarehe 22 safari ya beach pale Rongoni Kigamboni?
Kwanza mimi nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Amina.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa kunipa pumzi mpaka kufikia hivi leo niko na afya nzuri. Alafu pia niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunigea uongozi mzuri ambao unaniongoza mpaka kufikia hapa nilipo. Usingenijua pasi na uongozi wangu.
Kabisa mzee wangu.
Usingeuona uwezo wangu pasi na mwalimu wangu, kwa sababu ni kiongozi wangu na ni mwalimu wangu.
Sure.
Kwa hiyo katika hivyo vitu vyote niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ila kitu kikubwa ni nipende kuwaambia tu mashabiki zangu au watu ambao wananifuatilia, ikiwemo na wewe mwenyewe.
Kabisa kabisa. Ni familia kabisa.
Nikupe tu hii hapa, hii ambayo labda sijawahi, ni exclusive, sijawahi kuitoa, hii ndo nakupa.
Simama kidogo. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Lokoma Radio Online, hii inayofuata kutoka bondia Sultani ni exclusive kabisa, yani ni habari mpya kutoka kwenye nailoni zake, kutoka kwenye makaratasi yake.
Mpya kabisa.
Karibu nipe mpya hiyo.
Kutoka kwenye yale maumivu niliyopoteza game zile mbili zote, nimedisappoint watu wengi ikiwemo familia yangu.
Naam. Ikiwemo na mimi pia.
Sana sana ni mwalimu wangu ameumia sana. Kupitia machungu yale nimeyavaa
Ndio.
na nimesema natoa exclusive hiyo siku, bora nife ulingoni kuliko kurudia tena nilichokirudia, kwa sababu naamini mpinzani wangu anajiandaa na tumesaini kwenye uzito sawa. Kama mimi nitazidi nitashuka kumtafuta yeye alipo. Kama yeye yuko chini apande kunitafuta mimi nilipo, kwa sababu tulisaini uzito mmoja. Na kama tumesaini uzito mmoja, basi hiyo siku tutapigana sana, kwa sababu nina hasira na sitaki kurudia pale ambapo niliteleza mara ya kwanza. Kwa hiyo nafanya mazoezi sana, napumzika kwa wakati na napata equipment zote ambazo anatakiwa awe nazo bondia, kwa sababu mimi ujue nimetokea Uswahilini. Kama nimetokea Uswahilini, lakini huku nilipo sasa hivi naishi kishua kidogo. Yaani mwalimu wangu nampa kazi hadi ya kunipigia simu, oya pumzika saizi na kuona uko online.
Kwa kweli, ukweli ushuani, kiyoyozi mzee saizi unakula.
Sijui unaelewa hiyo mzee. Na kuona saizi uko online. Kesho nakutaka asubuhi, saizi bado hujalala inakuaje? Hebu pumzika. Sijui unanielewa hiyo? Kwamba kama nilitokea Uswahilini hizo vitu zilikuwa naweza kufanya tu mwenyewe. Lakini nikirudi nikija kwa upande wa pili, tangu niwe katika uongozi wangu au management yangu ambayo inaniongoza, na namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaishi vizuri, tunaishi poa, tofauti hata na bondia mwingine ambaye nikikwambia anavyoishi yeye na sisi ni tofauti. Wewe umesha kufika gym, unaelewa na mazingira ya
Ya kaka. Acha gym. Juisi ya pale mimi naijua. Sio gym tu. Juisi ya pale naijua.
Kwa hiyo kupitia hivyo vitu vyote tayari mimi vimeshanijenga na vimenipa sumu. Siwezi kuteleza tena ambapo nimeteleza, kwa sababu bado mimi mwenyewe nalitafuta tundu. Na bado mimi ni mchanga kwenye hizi professional boxing.
Kweli kabisa. Ni kweli.
Kwa hiyo kama ni professional, yani nita disappoint watu nikipoteza hii game, na pia nitajidisappointed mimi mwenyewe, kwa sababu kupoteza mara tatu mfululizo Haitakuwa sawa hata kwenye mindset yangu. Yaani kiukweli namuomba sana Mwenyezi Mungu aendelee kunipa pumzi kama anavyonipa na uhai mrefu, kwa sababu ya Mungu mengi. Tunaweza tukafika game kesho, leo hili ikatokea tatizo lolote.
Kabisa. Kabisa.
That's true.
Namuomba sana Mwenyezi Mungu aniendelee kunigea pumzi na uhai ili hiyo siku ifike ni wa prove wrong watu.
Amin, amin.
Bana, umezungumza maneno kwa hisia kali. Yani nilichokiona nilikuwa nafikiria, yani nimeona wewe unakuwa unaongea kimi nilikuwa naona picha. Yani naona jinsi ambavyo umedhamiria, jinsi ambavyo hutaki tena kurudi nyuma.
Kabisa.
Wakati tuko pale Ubungo Plaza, nilikuwa na jopo la waandishi habari, wakati na waandishi wenzangu, wakati tunapanda jukwani, nikamwambia mnamuona yule? Yule bondia atapigwa one time, yule atakaa chini. Mabondia akasema, isije kuona tupanga isike. Nikamwambia mimi namfahamu, usiona master kavaa suti yule. Yule yuko fit sana yule mchizi.
Kabisa.
Lakini haikuwa ambavyo mimi nilizungumza.
Yaani ile ilikuwa
Hai.
Na ni
bahati mbaya tu. Nikwambie kitu ambacho kilitokea pale. Aisee, watu wana Mungu.
Toto Mungu. Mungu aliepusha baya.
Kwa sababu cha kwanza, I swear yule dogo angemaliza round ya kwanza kwa uwezo wa bondia wangu,
Ungeshangaa.
ungeona ambacho kingetokea bro.
Shida ingetokea kubwa.
Si umeelewa? Sisi tunakula mazoezi, tunafanya mazoezi.
Kaka pale mimi napajua pale.
Hao madogo hawaingizi chemical yoyote kwenye miili yao, mpaka wanachokula mimi najua huyu anatakiwa ale nini leo, afanye nini. Hakuna pombe, hakuna sigara, hakuna sijui energy, sijui hakuna, yani hakuna kitu chochote ambacho kinaleta, hakuna hivyo vitu.
Hakuna bangi.
Hakuna bangi umeionyesha hivi, yani kwamba unaamini tunachapa hivyo vitu.
Na vijana najaribu kuishi kwa vijana.
Umeelewa? No, ndo unasema kwamba kwanza ukiwa na hivyo vitu huwezi kubondia, akiwa na hivyo huwezi kuishi na mimi. Kwa sababu mimi nina misingi yangu
Kumbe una misingi, una miko yako.
Yeah.
na miko yangu na misingi.
Kwa kijana ili akae na wewe afanye nini na nini?
Ukiona na lazima kuna vitu havifuate.
Nini na nini mniambie? Na kijana nyumbani kule.
Cha kwanza lazima awe na imani ya Mungu. The first thing, kwamba lazima muamini Mwenyezi Mungu. Cha pili, lazima upende kile ambacho unakifanya. Cha tatu, lazima uwe na discipline. Hata ikitokea mtu amekutukana, calm down, fanya maisha yako, kwa sababu hakisababishi mtusi alisababishi wewe kushindwa kusurvive au kushindwa kufanya mambo yako. Kwa hiyo kuna misingi ili uishi na mimi lazima uwe nayo. Hao wadogo zangu niko nao zaidi ya mwaka nao.
Okay.
Kila siku tunaamka pamoja, tunafanya nini? Kwa sababu wanaelewa sensei hataki 1 2 3. Sensei hapendi hivi na hivi. Kusema ukweli, kama alivyokugusia before kwamba ilikuwa kidogo ni ngumu kwa sababu maisha ya uswazi.
Kuyaacha nao vigumu.
Sio kuacha uje uishi ushuani.
Yaani miguu ya kuku miguu kubwa acha bwana.
Mpaka siku hizi wanaitwa mabondia wa kishua. Wenyewe wanajuaga.
Mimi mwenyewe niangalia mwanangu.
Hata Nasibu Ramadhani siku hizi wanamuita bondia wa kishua, wapi wewe wa kishua tu.
Naangalia raba kali muone kala jinsi kuchana chana nini nywele imejiachia nini mtu fulani kajiweka.
Si umeelewa? Yeah. Kusema ukweli, alhamdulillah, sio kama tunajisifu kwamba maisha yetu ni mazuri kuliko wengine, lakini kuna ustaarabu ambao tuko nao.
No way. Kabisa kitu kizuri sana.
Na watu wana ndoto kubwa, ndoto zao ni kubwa sana. Mtu akikuletea ndoto zake huwezi kuzibeba kwenye mikono yako kwa sababu mtu anafikiria vitu vikubwa. Think big, yani kwamba siku moja natakiwa nifike hapa nifanye hivi. Sasa utafikaje pale kwamba hauna misingi?
Okay.
Ili ufike pale kuna misingi ambayo inatakikana iwepo. Na ndio maana najitahidi mimi mwenyewe binafsi kuwatengenezea vijana wangu misingi.
Kabisa.
Ili mradi hata kesho nikiwa sipo, nimeondoka duniani au whatever, chochote kinaweza kuhappen, kwamba tayari wana misingi ya maisha yao kwamba takiwa tufanye 1 2 3.
Kubwa sana.
Rupa, unamjua kwa mfano Rupa yule ni bondia.
Rupa ni.
Lakini yule dogo hakuwa bondia. Yule alikuja pale kwa ajili ya kazi ya ulinzi ofisini kwangu.
Acha masia.
Serious, I swear. Au huyo unajua hao si niko nao. Lakini baadaye akawa anafanya ulinzi, nikaona kwa nini dogo nsimuingize kwa atafanya kazi ya ulinzi mpaka lini? Sawa ni bodyguard wangu. Lakini then what?
Kweli.
Nimeona madogo wengi wanakuwa mabodyguard wa watu mwisho wa siku kwenye mabaa, kwenye nini, wanakuwa walevi, wanakuwa.
Wanaharibika.
Lakini nikajitolea nikasema dogo ana discipline. Dogo wa Mbeya yule. Acha nimsimamie.
Wanyakyusa wana shida.
Ya, nimsimamie siku moja labda atakuwa bondia.
Okay.
Ana mechi mbili. Alipoteza mechi ya kwanza kwa point. Na mechi ya pili hajampa kwa hasira, hajampa mpinzani wake hata time ya kunywa, yani hata time ya kupumua.
Hajataka kabisa ta share za kuleta sanda nini.
Hajataka kabisa, kwa sababu alipopoteza kwa point nikamwambia dogo, umejifunza, umepoteza kwa point. Na mechi yake ya kwanza kaenda round 6.
Je, nikumbuka.
Siuelewa. Mechi yake ya pili kapigana round 6 na hajampa jamaa time yoyote.
Hajataka mambo yaende mbali.
Sasa kwa mfano yule dogo saizi huwezi kumwambia kitu chochote kwamba bana sijui fanye hivi, yule tayari ni bondia.
Ni bondia wa 11 Tanzania kwenye mabondia 30, sijui 28, sijui 29.
30. Wa 11, hongera sana.
Ni wa 11. Ina maana sasa hivi akipata mechi zake 2-3 yule pale amekaa vizuri.
Ndio yule pale.
Na siamini kwamba hawa mabondia wa mchongo mchongo kwamba watamweza.
Atapigwa. Okay.
Kwa sababu wanafanya mazoezi.
Pale bwana mazoezi yanafanywa.
Si umeelewa?
Hatari.
Yaani msosi, mazoezi, kulala mapema.
Full stop.
Na maana hata hakuna kazi yote zaidi ya mazoezi. Sasa leo ukamchukue bondia ambaye ametoka baa, hajapigana na Lupa au hajapigana na Kioko.
Maafa hayo.
Si umeelewa?
Mimi nakupata.
Yaani kwamba kashapiga misumba yake na nini, anaona kama ya hawezi akawapiga kwa sababu tayari wako kwenye discipline.
Mambo yake mengi kashafanya.
Si umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Hapo nimenoti maadili kitu kikubwa na misingi.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.